64 wanakwambia wenzenu walianza asubuhi, nyie mkafunga mahesabu jioni.
Si tumechukua tui la kwanza, wao wamechukua tui la tatu. Umeelewa? Uzuri wake wote hawa ni wa Zambia. Umeelewa? Si tumechukua tui la kwanza, wao wamechukua tui la tatu. Yaani hata lile tui la pili la Moses Phiri bado hawajalipata kwa sababu walihitaji saini ya Moses Phiri, wameshindwa. Kwa wamechukua tui la tatu ambao ni Chama. Kwa tui la kwanza sasa hivi tegemezi sawa la nchi ya Zambia, zao ambalo linatarajiwa kuwa zao bora ndani ya Zambia ndio lililoletwa ndani ya nini, ndani ya Simba. Ndio maana anasema kwamba tumechukua tui la kwanza Joshua Mutale, mchezaji mwenye umri mdogo. Wao wamechukua mtu mwenye umri wa miaka 34, 35. Sisi tumechukua mchezaji mwenye miaka 22 mpaka 20. Kwa hiyo wao wameanza asubuhi, sisi tumeanza. Yaani ndio kwanza rasharasha zimeanza. Joshua Mutale ameshatambulishwa tayari. Vyuma vinaendelea kuingia kuendelea kesho.
Unataka useme kabisa kwamba katika tambulisho ambazo zimefanywa leo, Simba Joshua Mutale, Young Africans Clatous Chota Chama, Simba imetambulisha mchezaji bora zaidi kuliko Mwamba wa Lusaka ambaye ameenda kwa watani zenu.
Simba ametambulisha mchezaji bora kwa sababu mpira wa sasa hivi hauhitaji doji doji.
64.
Matokeo yanaletwa sawa na commitment. Na mchezaji mwenye umri mdogo siku zote ndio mwenye good commitment. Mchezaji mwenye umri mkubwa hana pa kwenda, hana tena focus ya kusema kwamba anahitaji kwenda sehemu fulani. Lakini mchezaji kama Joshua Mutale ni mchezaji ambaye mwenye umri mdogo, miaka 22, anataka kwenda mbele. Kwa hiyo focus yake ni kwenda mbele. Kwa hiyo lazima apambane ili kuipambania timu aonekane ili apate kusonga mbele. Lakini mtu kama Chama tayari anakuwa ameshafanya nini? Ameshamaliza. Mchezaji kama Saido tayari ameshamaliza, hana tena pa kwenda. Mchezaji kama Jose Luis Miquissone tayari ameshafika katika haya piki. Kwa hiyo sasa hivi anafanya nini? Analeta debi, anarudi chini. Kwa hiyo Chama alikuwa kashafika juu kwenye haya piki, tayari amefanya nini? Ana drop. Lakini Mutale ametoka chini anaelekea juu. Kwa hiyo Simba amesajili mchezaji ambaye atatupa good commitment kwa mpira wa sasa.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi anaweza akasema ya kwamba huyu Joshua Mutale amefanya maajabu gani pale Zambia? Pengine GB64 kuna vitu ambavyo utakuwa unavielewa kidogo kumuhusiana na Joshua Mutale, kiungo mpya huyo, mkabaji wa Simba Sports Club. Kitu gani unamfahamu?
Joshua Mutale amefanya makubwa ndani ya ligi ya Zambia na amefanya makubwa kwenye Champions League. Simba tulikutana nao kwa Dynamos. Joshua Mutale ndio aliyopelekea kufanya nini? Aliyefunga goli na akapelekea vile vile kusababisha goli la ngapi? Goli la pili, kutoa assist goli la pili. Na hata ile goli lenyewe sawa, ni mchezaji wa Simba amefanya nini? Amejifunga baada ya kupiga cross kali. Ameanza kumchukua Shomari Kapombe pembeni mpaka akaingia naye ndani, akamchukua na Inonga akaipiga ndani, Inonga akajigonga akafanya nini? Mpira ukaingia wavuni. Kwa moja kwa moja namuona Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mwenye spidi kubwa, na semaji wangu la CAF la FIFA lilishasema kabisa, Simba mwaka huu tunasajili wachezaji kama treni ya SGR. Yaani maana yake tayari mchezaji ameshafika, amefunga na amefanya nini? Amerudi. Kama unavyoona serikali, kwani matreni si yako mengi? Lakini kwa nini Magufuli marehemu alileta treni ya nini? Ya mwendokasi? Maana yake vitu vya sasa hivi vinahitajika viende spidi. Kwa hiyo Simba wachezaji wanaoleta ni wachezaji wenye spidi kubwa. Kwa ndio maana nakwambia Joshua Mutale sio mchezaji wa kawaida. Kwenye ligi yao ya ndani kamaliza na goli 8 na assist chungu mzima. Ni mchezaji ambaye ni tegemezi sawa kwa sasa kwa ligi ya nini? Kwa ligi ya Zambia na nchi ya Zambia, especially timu ya taifa vile vile. Ni mchezaji ambaye anatarajiwa kuja kuchukua nafasi za watu ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Ni mchezaji mdogo ambaye anaelekea kwenye ukubwa.
Umesema spidi hapo. Unataka kusema kwamba kuna timu imechukua mchezaji hana spidi?
Mchezaji ana spidi. Sasa Chama ana spidi gani? Sio watu wa Yanga wenyewe walizungumza Chama kukimbia kimbii. Chama spidi hana. Chama mpira wake hapa pale hapa pale twende pale. Umeelewa? Lakini ile timu kabisa, hivi nikupe mfano, ile mechi ya Mamelodi na Yanga, Chama angeweza. Yaani ndio mfano unamweka upande wa kushoto, kitendo alichokuwa anafanya yule nani? Alichokuwa anafanya yule Mzambia. Nani Mzambia wa Yanga huyu ambaye sasa hivi naye anatarajiwa kuondoka?
Kennedy.
Musonda, Kennedy Musonda. Kitendo kile Chama anaweza akafanya. Yaani uko mbele mnashambulia, mara uko fanya nini? Uko nyuma unafanya nini? Unakaba, unacheza kama namba 3. Chama vitu vile haviwezi. Chama akija anaishia katikati ya nini? Ya uwanja.
Kwa unataka kusema ndani ya Young Africans unaenda kumuona pia hata Chama akiwa akisugua bench kutokana na uchezaji wake.
Yaani hicho ndio kikubwa, nakwambia anakupa miezi miwili tu, ligi ikianza watamchezesha mechi mbili tatu, baadaye utamwona ataweza kutokea hata nini, hata benchi. Au kama atacheza basi itabidi wabadilishe nini aina yao ya mpira wanaocheza, wacheze mpira wa slow, sio mpira wa kukimbia kimbia kama walivyokuwa wanakimbia mara ya kwanza. Chama hawezi.
Bwana, ndani ya Simba Protas mlimpa jina mkamwita Mwamba wa Lusaka, lakini Moses Phiri mkamwita General Moses Phiri. Anakuja Joshua Mutale, naye mtampa nani Mzambia mwingine huyo?
Namwachia semaji langu ndo atakayetoa hii. Namwachia na Bakari Mpenja ndo anayetoa haya majina. Mimi siwezi nikaingilia kazi zao. Lakini jina linakuja. Mimi naona kama SGR treni ya mwendokasi imeingia ndani ya Tanzania.
Lakini kama usajili haujastua, kama hauna nguvu sana,
Kwa sababu umelizoea takriban mwezi mzima sasa hivi, magoli yalionekana Zambia na Joshua Mutale tayari ameshaonekana na ameshaingia Tanzania na siku ya 4. Kwa ndio maana unaona kawaida, kwa sababu tayari sasa imekuwa ishapunguza nini morali za watu, kwa sababu kila mtu anajua Joshua Mutale anakuja Simba.
una kidonda ndugu yangu. Mimi najua jibi una kidonda.
Hakuna kidonda cha aina yoyote. Kidonda hakuna.
Ahadi zako zinatembea sana mitandaoni, uko unazungumza mengi sana. Najua ndugu yangu unaumia, unajikaza tu. Hatuzungumze ukweli.
Watu washahidi mengi. Kila Manara washahidi mambo chungu mzima walitekeleza.
Kwa hiyo wewe ahadi huitekelezi.
Walitekeleza na kuuliza. Hiyo mimi nilitumia akili ya kazi katika kuwashusha presha mashabiki wa Simba. Lakini mimi nilikuwa najua Chama msimu huu tupo na kwa mujibu wa viongozi wangu, kwa sababu ya plani yetu na aina ya timu tunataka kwenda kutengeneza kuelekea msimu unaofuata. Msimu huu tunahitaji kombe la nini? La shirikisho, tulibebe kabisa. Sasa unakuwaje na wachezaji ambao wanaishia robo? Misimu mitano tuko naye tunaishia robo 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 robo. Tunatafuta wachezaji wa kupeleka timu spidi ili tuende tukaitafute nusu finali.
Bwana, mmeshaanza sasa kusajili na mshaanza kutangaza. Unadhani ya kwamba kwa wale ambao wamebakia ndani ya Simba Sports Club, unadhani wale wanafaa kuendelea nao msimu ujao? Wale ambao wamebakia msimu huu ambao walitokea msimu ulioisha, bado unadhani thank you zitakuwa zimeisha au bado unatarajia kuziona na unataka kuziona?
Hiyo ni kazi ya uongozi na benchi la ufundi ndio tunasubiria, lakini kwa mimi kidogo at least ili watulizishe vizuri, mimi namtaka Pa Omar Jobe leo atuache. Pa Omar Jobe kiwango chake kwa Simba tunaotaka kwenda nayo, Pa Omar Jobe anatakiwa atuache. Chuma Mukwala anakuja.
Mwingine umetufulia nani?
Hicho chuma Mukwala nasikia shaingia airport jana. Kaingia jana airport kapokelewa au onyeshwe kwenye nini.
Feitoto naye naona anafuta na anaandika.
Na Feitoto anafuta anaandika, anafuta anaandika. Huyo sasa ndio surprise package ya mwisho ndani ya Simba.
GB mtapata kule Feitoto.
Nakwambia. Na kwa nini asipatikane? Kuna mchezaji asiyependa kuichezea Simba.
Kwa Feitoto ndani.
Feitoto tunaye.
Msimu ujao watu wategemee kuona.
Msimu ujao tegemea Feitoto ndani ya Simba. Ndio maana
Lakini hizi mbwembwe za usajili kwa Simba kama zimezoeleka hivi GB, miaka yote mitatu ambayo mmekosa ubingwa kwenye usajili, yeye mnakuwaga tishio sana.
hakuna
Hata mwaka jana ilikuwa hivi hivi, Simba ilikuwa inaleta wachezaji wanastuka. Watu wanaona kweli Simba inaenda kufanya balaa msimu huu.
na hatujawahi kukosea kwenye usajili, isipokuwa tunaangushwa na baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa mamluki wanaihujumu timu.
Hamjawahi kukosea kwa Jobe, mlipatia?
Jobe ile dirisha dogo, lakini dirisha kubwa hatujawahi kukosea.
Sawa dogo. Sawa dogo.
Hata sababu dirisha dogo, dirisha kubwa hatujawahi kukosea. Si hatujawahi kuleta kina Kambole, kina Bigirimana. Unaelewa?
Kwa hiyo unataka useme kwamba msimu huu ndio mmeanza kazi.
Msimu huu tumeanza kazi na kazi itakamilika chini ya Mo Dewji. Mimi naamini Simba tutaenda kula chakula kilichokuwa bora kilichoandaliwa na Mo Dewji na kamati yake
Mna roho ngumu sana wana Simba.
na mwenyekiti wetu Mangungu.
Na nani?
Na mwenyekiti wetu Mangungu. Uongozi usharudi, ushakuwa kitu kimoja, kwani binadamu sana anabadilika. Sasa hivi uongozi wa Simba ushakuwa katika solidarity moja katika kuitengeneza Simba.
Kwa jamaa aligoma kujiuzuru, lakini sasa hivi mshaelewana naye.
Tushara naye yuko vizuri na wanaendesha timu vizuri.
Kumbe muda mwingine ubishi unasaidia kugoma goma, Kama ondoka, siondoki, ondoka.
Kugoma goma mwisho. Na alishakwambia mtaondoka vipi, nani ataendesha klabu? Amebaki kajitathmini na sasa hivi anaendelea sawa na kazi vizuri. Tunaona sajili zinapokuja na sensi za maamuzi magumu. Maana hizi ni sensi za maamuzi magumu. Kumwacha mchezaji kama Chama ni maamuzi magumu. Kwa hiyo ile ni maamuzi magumu, kwa sababu tunachotaka ni kusafisha nini? Kusafisha ghala.
Sasa hivi
Tunasafisha ghala, tunaingiza mazao mapya ndani ya
nasikia mshikaji wako sasa hivi mnaongea sana kwenye simu.
ghala. Sina tabu naye, sina tabu naye.
Hauna baya.
Sina baya.
Bwana, ni maneno hayo ya GB64 baada ya Simba kumtambulisha kiungo Mzambia, kiungo mkabaji Joshua
Mutale au SGR.
Mutale, kiungo mpya ambaye wanakuambia kwamba ametoka mtu ameingia mtu. Kisugu 64 anakuambia hivyo kwamba wao wametoa thank you asubuhi, wao wamesafisha jioni.
Kwa hiyo moja kwa moja watu wa Simba tutulie, tupe utulivu uongozi wetu ili uweze kuturekebishia nini timu, tutengeneze Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara. Kikubwa ni support na kuelekea Simba Day. Umeelewa bwana? Tunatakiwa watu wote jezi zinapotoka tuzigombanie jezi zetu kama kawaida yetu, hatujawahi kufeli katika Simba Day. Yaani tusikonde, tuwe kitu kimoja, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na vile vile wana Simba tusajili kadi zetu za CRDB. Umeelewa? CRDB, sasa CRDB benki, kadi za mashabiki kwa ajili ya kufanya nini? Kuongeza kipato ndani ya timu yetu ili tupate sawa timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora na imara. Mimi nasema asante sana.
Shukrani.